Unazungumziaje kuhusiana na malezi ya watoto tukiyahusianisha na imani? Kwa sababu jamii nyingi zina imani.
Mm.
Unakuta kuna mwingine anaweza kuwa na dini ya Kiislamu, mwingine anaweza kuwa ni Mkristo, mwingine anaweza kuwa ni Budha.
Mm. Mm.
Je, wewe unazungumziaje kuhusiana na nafasi ya imani katika malezi ya mtoto tangia anapokuwa yuko mdogo, hasa hususan kwenye imani ya Kikristo?
Kabla ya kuwaza shule, kabla ya kuwaza kumnunulia nguo, kabla ya kuwaza sijui kumvalisha, kuona kama ndo vitu ambavyo mtoto anahitaji, imani ni msingi. Yaani ni kitu ambacho anatakiwa kuanzia siku ya kwanza anazaliwa, anakielewa. Na huwa tunafikiri kwamba watoto hawaelewi. Watoto wanaelewa.
Kabisa.
Yaani tangu ile siku ya kwanza anazaliwa, anatakiwa atambulishwe, ajue baba yake na mama yake wanaamini nini na wanaabudu nini.
Kabisa. Na wanaabudu nini?
Kwa hiyo hii inamfanya huyu mtoto ana